Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025, ikiwa ni siku ya wekundu wa Msimbazi kutokea jijini Dar es Salaam, na of course magari ni mengi sana, watu kutokea mikoa mbalimbali wamekusanyika kwa ajili ya kuja kupata burudani kubwa sana ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu zaidi. Ikiwa kama A Digital, tumepiga safari kuja kuweka kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kupatia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na game kati ya Gor Mahia pamoja na wekundu wa Msimbazi wana Lunyas. Ni siku yao kabisa ambapo kikosi bora zaidi kitaenda kutambulishwa, wachezaji ambao watu walikuwa wakiwasubiria kwa muda mrefu zaidi utaenda kuwaona. Na waonyeshe msafara mkubwa wa magari ambao wamejitokeza hapa, watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali wamefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lengo na madhumuni ni kuweza kushuhudia timu yao pendwa kabisa ya wekundu wa Msimbazi. Watu ni wengi sana ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Lupaso. Kama ambavyo unaona watu wengi wanatoa shout out, magari ni mengi sana kutokea mikoa mbalimbali, na hii ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kikisubiriwa na watu wengi sana, na leo ndio kilele cha wekundu wa Msimbazi ambapo wanaenda kuonyesha benchi la ufundi kupitia kocha wao mpya, lakini yule yule ambaye wameanza naye katika msimu uliopita na wanaendelea tena naye kwa kandarasi ambalo bado wanaendelea kulifanyia kazi. Kikosi ambacho watu wengi wanategemea kukiona, wachezaji kama Soa, wachezaji kama Gomez ambaye ni miongoni mwa wachezaji wapya kabisa kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa anatokea Wydad, miongoni mwa klabu bora zaidi barani Afrika au vibana. So tunaendelea kupatia update na taarifa zote ambazo zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Hii ni A Digital, kaa kwenye peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram, Facebook na YouTube kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Utakuwa tunakusogezea kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Endelea kubaki na sisi katika vyanzo vyetu vyote, lakini pia usisahau kusubscribe uweze kupata taarifa zaidi. Shukran sana kwa wewe ambaye unatufuatilia mpaka sasa hivi. Katikati.